Msichana. Msichana ni nani? Msichana ni mwanamke ambaye hajafikia ukomavu wa utu uzima na ni kijana wa jinsia ya kike, na anapofika katika hatua hii anakuwa si mtoto tena. Hatua hii yaweza kuwa umri wa kuanzia miaka 13 na kuendelea. Leo nakuletea kwenu makala fupi inayoangazia maadhimisho ya siku ya watoto wa kike ulimwenguni. Kila ifikapo tarehe 11 Oktoba kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya watoto wa kike, ikiwa ni katika harakati za kukabiliana na vikwazo mbalimbali vinavyowakumba katika safari yao ya kuelekea katika utu uzima. Ni takriban miaka 26 imepita tangu kupitishwa kwa azimio la Beijing lililotambua haki za mwanamke na mtoto wa kike kuwa ni haki za binadamu. Azimio hilo limeweza kutoa mwangaza katika kutatua changamoto mbalimbali kwa watoto wa kike kama vile mimba na ndoa za utotoni ambazo zimekuwa zikiwalazimu mamilioni ya watoto wa kike kuacha shule na ndoto zao kuishia njiani. Takwimu kutoka katika shirika la watoto duniani, United Nations Children's Fund, yaani UNICEF, zinaonyesha kuwa kwa ngazi ya dunia takriban milioni 131 ya wasichana duniani hawasomi shule. Kwa mantiki hiyo ni kuwa katika kila wasichana watatu wenye umri kuanzia miaka 15 hadi 29 kuna msichana mmoja asiyekuwa na ajira. Hii ni kutokana na kushindwa kupata elimu ambayo ni haki yao ya msingi. Vile vile katika dunia karibu milioni 15 ya wasichana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 19 wanalazimika kuwa na mahusiano ya kingono wakati wa maisha yao, hususan katika maeneo yao ya kazi. Kutokana na ongezeko la wasichana walio nje ya shule na kufikia takriban wasichana milioni 131, idadi hiyo inaonyesha kuwa ifikapo mwaka 2030 zaidi ya nusu ya wasichana duniani hawatakuwa na uwezo wa kufikia hata shule za msingi, hawatakuwa na uwezo wa kujua kusoma wala kuandika. Ni jambo la kufadhaisha sana kuona kuwa kila mwaka watoto wa kike milioni 12 huolewa kabla ya kufikisha miaka 18, kwa maana ya ndoa za utotoni. Kwa mantiki hiyo ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dawati la Jinsia, ilichukua hatua mbalimbali katika kupinga unyanyasaji na ugandamizaji kwa watoto wa kike, kama ambavyo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alivyosema.
Nazitaka kuwa na dawati la kushughulikia wahanga wa ukatili wa jinsia, na ninazitaka hospitali hizi kutowachaji gharama yoyote wahanga wote wa vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa watoto. Narudia tena, Katibu Mkuu utamwandikia Katibu Mkuu Mpoki maelekezo yako.
Jitihada hazikuishia hapo tu, bali taasisi mbalimbali nchini Tanzania zimeanzishwa, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa dawati la kijinsia katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kusimamia utekelezaji wa haki za watoto wa kike. Kila nilalapo naiota taswira ya mtoto wa kike akizitimiza ndoto zake pasi na kikwazo chochote. Namuona mtoto wa kike akipata ajira pasipokuwa na kikwazo cha rushwa ya ngono. Naiona taswira ya mtoto wa kike akisoma elimu yake pasi na usumbufu kutoka kwa walimu wake wa kiume. Lakini niamkapo na gutuka na kukuta mambo yapo kinyume na ndoto niliyoota. Ni wajibu wetu sote kuhakikisha ndoto hii inakuwa kweli. Tuondoe tamaduni zisizofaa zinazowagandamiza watoto wa kike ili kuwajengea msingi mzuri wa maisha yao ya baadaye. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ya MSJ TV. Niliyekuandalia na kukusimulia makala hii naitwa Zena Kasim. Asante na kwaheri.